Selemani Mohamed Heri aliingia kazini, alipangiwa kazi huko Ikulu Migombani. Wakati wanaenda kazini, alifika hapo Malindi mkabala na baraza la manispaa, alimkuta kiongozi wake namba F275 Koplo Haji Kipenda akiwa amekamata magari mawili, na magari hayo aliyakamata, moja ikiwepo ni moja wapo ni Corolla. Pale ni kwamba taa ilikuwa imewaka taa nyekundu. Ina maana taa nyekundu ikiwaka upande wa pili kuna magari upande mmoja yanaruhusiwa, mengine yawe haruhusiwi. Sasa hiyo gari ambaye ni Z207 ET Corolla, yeye wakati magari mengine yamesimama, aliona taa inawaka nyekundu, akaingia taa bila kuzingatia sheria za usalama barabarani. Basi naye akasimamishwa katika yale magari mawili, miongoni mwao ni hiyo hapo. Sasa huyo askari ambaye alikuwa anaenda kwenye pointi yake ya Migombani akafika pale, akamwambia bwana, kwa sababu ni karibu na filmu kufahamu Malindi, na akamwambia bwana, naomba nipelekea magari hapo Malindi. Yule askari akaingia mle ndani, gari Corolla, gari ndogo ya kiraia ikiendeshwa na mtu ambaye amevaa kiraia akiwa na binti moja. Basi huyo askari aliingia kwenye hiyo gari. Alipoingia kwenye hiyo gari, badala ya kwenda Malindi, akawa ameendesha hiyo gari moja kwa moja. Anamwambia unanipeleka wapi? Tunataka Malindi, mbona ni hapa karibu? Akampeleka Saateni ambaye ni makao makuu ya nini? JKU. Sasa kumbe amewasiliana na wale askari wako kwenye geti. Walipofika tu wale watu wakamkamata yule, akamvua viatu, akamweka mahabusu pale. Baadaye tukapata taarifa, nikamtuma kaimu RTO, hebu nenda, kuna nasikia una askari amechukuliwa ambaye ana uniform amepelekwa pale kambini makao makuu ya JKU. Alipofika kweli akamkuta yule askari ameweka mahabusu. Anasema jamani, yule askari amefanya nini? Alikuwa kazini na huyo mtu ambaye amemkimbiza alikuwa ameingia kwenye taa nyekundu na angesababisha ajali. Na yule anafanya kazi halali. Sasa mkimbiza, matokeo yake basi kama ni hivyo, nionane na mkuu nichukue hiyo gari na mtuhumiwa awalete huko. Lakini pale kidogo ushirikiano ulikuwa kidogo haujakaa vizuri. Lakini baadaye alipewa yule askari akaja naye. Kweli askari amechaniwa nguo, amevunjiwa simu yake nini. Haikuishia hapo. Basi kwa sababu namba ya gari inafahamika, tukafuata utaratibu wetu wa kawaida, tuangalie hii gari mmiliki wake ni nani. Tukamkuta jamaa mmoja anaitwa Saidi Jafari, mmiliki wa wale. Tukamuuliza bana, hii gari iko hapa? Anasema gari amemuuzia askari mmoja anaitwa Saidi Kombo wa JKU. Kwa hiyo tukajua moja kwa moja kwamba yule ni askari wa nini? Wa JKU, kwa sababu ameingia mle ndani. Basi kwa sababu ya kutopata ile gari, matokeo yake ni kwamba wakatangaza kama kawaida tu, tukaona sasa tutafute gari hapa mjini. Sasa jana hiyo gari ilikuwa inaweka mafuta huko Muungano, wakaiona, bwana wewe, akaweka kagulia gari ilikuwa na makosa mengine, lakini alipokaguliwa na unakosa kule, wewe mtorogo, ulimteka askari au ulimchukua askari ukampeleka kule badala ya kwenda kwa makosa ambayo wewe umeyavunja. Basi wakamchukua ile akachukuliwa akaletwa hapa Madema. Sasa si viongozi tukawasiliana, nikasema hamna tatizo, ataandika maelezo, mtume mtu afisa yote kuja kumchukua huyo askari. Sasa kilichotokea, kumbe yule afisa aliyekuja ni luteni mmoja anaitwa Adamu. Alikuja huku, amekuja na magari, gari moja ambaye ana askari karibia 8 wana silaha. Askari wa 8 wana silaha wakawa wamefika. Sasa alipofika uzi mmoja mkuu wa upelelezi alikuwa juu pale juu. Mkuu wa upelelezi wakakutana pale, wakawa na mmoja ile mtu anaandika statement ile adhaminiwe aondoke. Sasa wale wakaanza vurugu hapo chini. Wana nini na nini, wanakoki zile silaha zao. Kulikuwa na walinzi wa kituo wanaangalia, sasa mmekuja kufuatilia mtu kiongozi yuko juu, ndio mnakuja kwa sura ya ugomvi. Basi kwa sababu sisi tulipanga, basi tukapeana taarifa, mzee mmoja wakaja, askari wetu.